بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo ipo mbele yetu inasema min asbabil mawaddati baina zawjain, miongoni mwa sababu zinazoimarisha upendo wa wanandoa wawili. Hii ni khutba ambayo tuliweza kuianza katika Ijumaa mbili zilizopita, tukaweza kuchukua sababu mbili, sababu ambazo zinakwenda kuimarisha mapenzi baina ya wanandoa wawili. Sababu ya kwanza, wanandoa watakapokwenda kuwa nayo ambayo itasababisha mapenzi baina ya wanandoa hao, tulisema ataghafulu au itajahulu. Kila mwanandoa anatakiwa awe na sifa ya kupuuzia au kupotezea yale makosa yanayotokea katika ndoa yao. Wakiwa na sifa hiyo, bila shaka ndoa yao itakuwa na umri mrefu na itakuwa ni ndoa ya upendo na mapenzi ya kweli na huruma na utulivu ndani yake. Sababu ya pili tukasema asabru, wanandoa wanatakiwa wawe na sifa ya kusubiri juu ya mitihani ambayo itatokea kwenye ndoa yao. Watakapokuwa na sifa ya pili kama hii, basi wajue ni miongoni mwa sababu ambazo zitaipelekea ndoa yao kuweza kudumu na kuwa na upendo wa kweli. Leo insha Allahu Taala tunakwenda kuangalia sababu ya tatu miongoni mwa sababu ambazo Zitakwenda kuimarisha ndoa zetu, miongoni mwa sababu ambazo zitakwenda kuleta upendo wa kweli baina ya wanandoa wawili, zitakwenda kuleta utulivu na huruma ndani yake. Thalithan, sababu ya tatu, ataghafuru baina zawjaini, ni kusameheana baina ya wanandoa wawili. Wanandoa ni wanadamu, na kama wanandoa ni wanadamu hawajakamilika. Alkamalu lillahi jalla fi ula, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ukamilifu ni wa Allah jalla fi ula, bila shaka kwa wanandoa hawa ni wanadamu na wana sifa ya kukosea, wana sifa ya kuteleza. Bila shaka watakwenda kuyafanya makosa mbalimbali. Lau itatokea makosa hayo yatakwenda kufanyika baina ya wanandoa wawili, kunatakiwa kuwe na sifa ambayo ya kusameheana baina yao. Lau kama itapatikaniwa sifa hii baina ya wanandoa hawa wawili, sifa ya kusameheana, sifa ambayo kwamba ya kupeana msamaha kwa kila mwanandoa ambaye atakwenda kutokewa na kukosewa na mwenzake, basi ndoa hii itakwenda kudumu, ndoa hii itakuwa na upendo wa kweli, ndoa hii itakuwa na utulivu, ndoa hii itakuwa na kuhurumiana baina yao. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, qad yajidu ahadu zawjaini fil akhari min as-sifati al-khilqiyati au al-khuluqiyati ma yaqrahu, huenda akapata mwanandoa mmoja kwa mwanandoa mwenzake sifa ambayo kwamba itasababisha amchukie yule mwanandoa mwenzake, kama mfano kubadilika maumbile ya yule mke wake au kubadilika tabia ya yule mke wake, kasurati ghadabin, kama mfano kuwa ni mwanamke ambaye anakasirika kwa haraka, au qillati ihtimami bitajammuli, au akawa ni mwanamke ambaye ni mchache wa kuweza kujirembesha na kujiweka katika mandhari ambayo ni mazuri, au ghairi dhalik, au mengineyo yasiyokuwa hayo. Fala yatabaghadani lidhalik, wasikasirikiane na kuchukiana kwa sababu hizo. Bal alaihima bihadha alkhuluqi alkarimi, bali ni juu yao wanatakiwa wafungamane na waishi na hii tabia ambayo kwamba ni nzuri, ataghafuru bainahuma, tabia ambayo kwamba ya kusameheana baina ya wanandoa hao wawili. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wakati mwingine inaweza kutokea kwa yule mke wako ambaye kwamba uliyemuoa kwa upendo, kwa heshima, kwa taadhima, akaja akabadilika, ima kimaumbile au kitabia. Unatakiwa kama mwanamume uwe na uvumilivu katika jambo hilo. Kwa sababu gani? Wakati mwingine yule mwanamke hubadilika kimaumbile na kitabia, sio kupenda kwake, huwa kuna sababu maalumu ambayo kwamba imemtokea. Mfano, kuna baadhi ya wanawake wanapobeba mimba au ujauzito, mimba ile huwa inakuja na mambo tofauti tofauti. Mwanamke yule anapoibeba ile mimba, yawezekana katika tabia ambayo itabadilika kutoka kwake, awe na tabia ya kukuchukia wewe, awe na tabia ya kwamba kila akikuona anaona ni kama ameona shetani ameingia ndani ya nyumba. Sio kupenda kwake, Ni kwa sababu ya lile joto la mimba ambayo ameibeba, na wewe ndiyo chanzo na sababu. Kwa sababu ya kukutana na yule mke wako kwenye tendo la ndoa, ndiyo akaenda kuibeba ile mimba ambayo leo inamsababishia mama aloibeba mimba ile kwenda kumchukia mume wake. Sasa wakati fulani huwa linamtokea mwanamke jambo kama hili, na yule ambaye asiyejielewa na kuyatafakari haya, wallahi inawezekana wakati mwingine mwanamume akamhukumu mke wake kwenda kumpa talaka kwa sababu ya kutokuelewa vitu kama hivi. Cha ajabu anakuchukia wewe, akaenda kumpenda ambaye ni shemeji yake, ambaye ni mdogo wako wewe wa kiume. Anapopika kile chakula hawezi kula mpaka yule ambaye ni ndugu yako, ambaye ni mdogo wako, aje akae na yeye ale, akiwa anamwangalia anafurahi, moyo wake umepigwa pasi. Sasa kwa mwanamume ambaye hana akili wala hafikirii, anaweza kusema hapa pana kitu. Iweje huyu mke wangu nimemuoa kwa upendo na heshima na taadhima, anakwenda kumpenda mdogo wangu mapenzi makali, mapenzi ambayo alikuwa anatakiwa anionyeshe mimi, leo anakwenda kumuonyesha mdogo wangu. Tatizo sio lake, tatizo ni ile mimba ambayo kwamba amekwenda kuibeba. Bali chuki yake inafikia kiwango kwenye kitanda ambacho ulichokinunua wewe kwa fedha zako, anaweza kukwambia sitaki nikuone ukilala. Kwa sababu gani? Jasho lako halipendi. Anapopata hisia na harufu ya jasho lako huwa anakereka. Unakwenda kulala chini, unakwenda kulala ukumbini kwenye kochi, na hilo litakwenda ndani ya miezi 9 mpaka azae. Sasa je, utakwenda kumchukia mke wako kwa sababu ya kubadilika tabia? Mwanamke ambaye alikuwa ukienda kazini anakupigia simu, mume wangu ukirudi naomba uniletee keki. Leo cha ajabu kabadilisha, anakupigia simu, mume wangu ukirudi kutoka kazini pitia kwa mama fulani kanunue udongo. Watu wa Nairobi wanaita mawe. Badala ya keki leo anataka mawe awe anatafuna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ile perfume ambayo ulikwenda naye akakuchagulia yeye mwenyewe, akakwambia mume wangu, hii harufu yake naipenda sana, ni nzuri. Leo cha ajabu kabeba ujauzito, perfume ile unapoiweka tu kwenye mavazi yako inakuwa ni kero na tabu. Anashika na kubana pua, anakufukuza, anakwambia unanuka, ondoka. Huyu ni mwanamke ambaye amebadilika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya joto la mimba, kwa sababu ya ile mimba ambayo kwamba ameibeba. Na hapa ndiyo utamfahamu mwanamume wa kweli ambaye anaweza kuwa na subra katika ndoa. Ikhwata al-iman, isifikie mahala baada ya kuwa mwanamke amebadilika katika hali hii, wewe ikawa unamchukia, utaki kumuona, wakati anahitaji upendo wako zaidi katika hali aliyokuwa nayo. Wacha hilo, yawezekana katika kubeba mimba tumbo lake likawa kubwa zaidi kuliko unavyotegemea. Mwanamke ambaye alikuwa ukimuona kwenye shepu ambayo kwamba ni ya figure 8, leo unamuona kabeba mlima mkubwa, akitembea hajulikani aenda au anarudi. Sasa usimchukie kwa sababu eti yule mwanamke amebadilika maumbile yake, itakuwa unakosea. Wakati ikiwa hisia zinakusukuma katika kumkasirikia yule mwanamke, moja kwa moja unatakiwa ukumbuke na uishi na hii tabia njema ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tabia gani? Ataghafuru bainahuma, watu wanatakiwa wasameheane wanandoa wawili wanapokuwa wamekoseana, au kama kuna jambo ambalo mwanandoa mmoja linamchukiza mwenzake, basi awe na sifa ya kumsamehe. Waliya'lama kullun min arrajuli wal mar'a, na ajue kila mwanamume na yule mwanamke, anna alkamala, hakika jambo la kukamilika, walkhuluwa min aluyubi, Na kule kusalimika kutokamana na aibu na kasoro, laisa min sifati albashari, hilo halipo katika sifa ya mwanadamu. Tumesema ukamilifu ni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama aliyekamilika ni Allah jalla fi ula, sisi viumbe vyake tuna kasoro na aibu mbalimbali. Usitegemee kwa mke wako na mke asitegemee kwa wewe mume wake ya kwamba utakuwa umekamilika, utayafanya yale yaliyokuwa sahihi yasimuudhi yule ambaye ni mke wako. Na wewe mwanamke usitegemee mwanamume ambaye atakufanyia yaliyokuwa sahihi asiweze kukuudhi hata siku moja. Sisi wote tuna kasoro, tuna aibu. Kwa hiyo ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walbahithu an dhalika, na yule ambaye atatafuta kukamilika kwa mtu, awe anamfanyia mazuri kila siku, hamkosei, awe amekamilika, hana mapungufu. Yabhathu an muhalin, huyo anatafuta kitu ambacho hakiwezekani katika mgongo wa ardhi. Waman arafa hadhihi alhaqiqata, na yule ambaye ataujua ukweli huu ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika, hakuna mwanadamu ambaye aliyekuwa hana kasoro, istaraha wa araha, ataweza kupata utulivu na mapumziko kwenye nafsi yake. Kwa sababu gani? Anajua hili atakalolifanya mke wangu la kuniudhi ndiyo katika aibu ambazo tupo nazo sisi wanadamu. Kwa hiyo akishalijua hilo, moja kwa moja istaraha wa araha, ataweza kupumzika na kuwa na furaha, wala hatakuwa na matatizo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka katika kitabu chake, waashiruhunna bilma'ruf, ishini na wanawake kwa wema. Fa in karihtumuhunna, na pindi mtakapokwenda kuwachukia hao wanawake kwa sababu ya tabia fulani, kwa sababu ya jambo fulani analokufanyia, fa asa an takrahu shay'a, huenda mkakichukia kitu kutoka hao kwa wanawake, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na akawajalia Mwenyezi Mungu ndani yao kuna kheri ambayo ni kubwa kabisa. Yule mwanamke ambaye anapokufanyia makosa shekhe, makosa yale akakupelekea mpaka kumchukia, ikawa kumuona humtaki kabisa. Wengine inafikia mahala mpaka wanahama kitandani, mtu anakwenda kulala ukumbini kwa sababu ya kumchukia tu mke wake. Huenda ukamchukia huyo mke wako kwa lile jambo ambalo kwamba analolifanya, lakini ikawa ndani yake kuna kheri kubwa sana. Kwa hiyo mimi na wewe, yanapotutokea mambo haya kwa wake zetu, tunatakiwa tuwe na subra juu yao, tunatakiwa tuwe na uvumilivu juu yao. Kaangalie Suratu Nisai aya nambari 19. Qala Ibn Kathir rahimahullah, amesema Ibn Kathir, Mwenyezi Mungu amrahamu, tayyibu aqwalakum lahunna, kuweni na maneno mazuri enyi wanaume kwa hao wake zenu. Wa asinu af'alakum, na muwe na matendo mazuri enyi wanaume kwa wake zenu. Wa hayatikum, na ule muonekano wenu uwe mzuri kwa wale wake zenu. Bihasabi qudratikum, kwa kadiri ya uwezo wenu. Mwanamume anatakiwa awe na maneno mazuri kwa mke wake, awe na matendo mazuri kwa mke wake, lakini pia muonekano wake, jinsi anavyoishi na kutangamana naye, anatakiwa awe mzuri kwa kadiri ya uwezo wake. Kama tuhibu dhalika minha, kama mfano yule mwanamke anavyolipenda hilo jambo kutoka kwa mume wake. Faf'al anta mithlahu, na wewe lifanye mfano wake. Baadhi ya wanaume kwa sababu wanawake wamewaoa, wamewatolea mahari, basi wanaona ni chombo ambacho chochote anachokitaka yeye atamfanyia. Haya ni makosa. Unapomchukua yule mwanamke ni kama chombo, unachokitaka wewe ndicho akifanye, basi hamtodumu katika ndoa. Kwa sababu gani?
Huo ni udikteta ambao unauleta ndani ya ndoa yako. Yule mwanamke anatakiwa aonyeshwe mambo mazuri, anatakiwa azungumziwe maneno yaliyokuwa mazuri, anatakiwa aishi na mume wake kuishi ambako ni kuzuri, tena kwa wema kabisa. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, na hawa wanawake wana haki ya kufanyiwa wema na wanaume kama walivyokuwa wanaume wana haki ya kufanyiwa wema na hao wanawake. Kwa hiyo yule mwanamke ndani ya nyumba anatakiwa afanyiwe wema na mume wake, sio chombo cha kukaa na kukitesa na kukifanyia kila aina ya jambo baya kwa sababu tu umetoa mahari, kwa sababu tu kiko chini yako umekimiliki. Watu hawaendi hivyo. Kaangalie Suratul Baqara aya nambari 228. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu enyi Waislamu, mbora wenu enyi wanaume mliooa, khairukum li ahlihi, ni yule ambaye atakuwa ni mbora kwa familia yake, ni yule ambaye atakuwa bora kwa wake zake na watoto wake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wale wake zangu na familia yangu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio unakuwa bora kwa watu wa nje. Watu wa nje wanakusema kwa uzuri, ah, mashaallah, fulani yuko kadha wa kadha, yuko kadha wa kadha, lakini fulani huyo ambaye ni bora kwa watu wa nje anakuwa ni mbaya kwa watu wake wa ndani. Anasaidia watu wa nje, lakini familia yake inalala njaa. Anasaidia watu wa nje, lakini familia yake inateseka. Wewe huwezi kuwa bora kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bora ni yule ambaye kwamba atakuwa ni mbora kwa watu wake, mke wake, wanawe. Anapokuwa bora kwao, basi huyu anakuwa ni bora zaidi katika huu ulimwengu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3895. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1925. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa kana min akhlaqihi sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume Muhammad miongoni mwa tabia zake, rehma na amani zimshukie yeye, annahu jamila al-ishrati baina azwajihi, alikuwa ni mtu ambaye anaishi kwa uzuri na familia yake, anaishi kwa upendo na familia yake. Wayudaibu ahlahu, Mtume alikuwa akicheza na wake zake, alikuwa akicheza na familia yake. Wayatalatafu bihim, na akiwa ni mpole kwa wao. Wayusabiqu Aisha radhiyallahu anha, na alikuwa Mtume inafikia mahala anashindana mbio na mke wake Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Lengo ni nini? Yatawaddadu ilaiha bidhalika, ili aweze kutengeneza mapenzi ya kweli baina yake yeye na baina ya mke wake. Haya, mimi na wewe tujiulize, ni siku gani ambayo tumeandaa mashindano baina ya sisi na wake zetu, ikawa tunashindana mbio, lengo tu ni kwa sababu ya kujenga ule upendo? Ni nani ambaye anayafanya mambo kama haya? Leo mtu akionekana anashindana mbio na mke wake, watu wanasema yule ashawezwa, si bure yule. Yule amewekwa kwenye kikaango, amewekwa mkononi, amekuwa kama bonzo bana, anakosa mambo ya kufanya, leo anakimbizana na mke wake. Huu si ujinga huu? Kumbe ni katika mambo ya kutengeneza upendo baina ya wanandoa. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Lazima tumuige mtume wa Allah. Leo mtume anashindana mbio na wake zake. Wayudahiku nisaahu, mtume alikuwa akikaa na wake zake akicheka nao, anatia nao story, anacheka nao.
Wayuwasiuhum nafaqatahu, lakini pia Mtume alikuwa akiwaangalia uzuri katika kuwalisha na kuwavisha wake zake. Lakini leo maal asafi shadid, mwanamume kuonekana sura ngumu ndani ya nyumba, watu wanaona ndio wanaume wenyewe. Mwanamume akiingia ndani ya nyumba, mke anatakiwa awe amejikunja kwenye kochi, watoto kama walikuwa wanakimbizana watafute mahala wakae. Kwa sababu gani? Kwa sababu bosi ameingia ndani ya nyumba. Mtoto kajikunja, hana uhuru na baba yake, maskini ya Mungu. Mtoto anajiona mnyonge, anajiona ametengwa na baba yake. Huyu sio baba mzuri. Baba mzuri ni yule ambaye kwamba anapoingia ndani ya nyumba wale watoto wake wanamkimbilia na kumrukia kwa upendo. Lakini leo utakapojiona wewe ni baba ambaye ukiingia ndani ya nyumba yako, kama mke wako alikuwa acheza na wanawe amekaa pembeni katulia, wale watoto wamekaa makini tuli, wametulia, basi jua wewe sio baba mzuri kwa familia yako. Sharti tulifahamu hilo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kucheza na wake zake, alikuwa na tabia ya kukimbizana yeye na wake zake. Haya ndiyo mambo ambayo baadhi yake yanatengeneza upendo baina ya ndoa zetu. Fa alaikum ikhwata liman, ni juu yenu ndugu zangu katika iman, bihadha alhadi, kwa kufuata huu mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, samahatun fi nafaqa, kama hili jambo ambalo la kuwalisha vizuri wake zako au mke wako, la kuangalia vizuri wake zako au familia yako, wasamahatun fi istifai alhuquqi, lakini vile vile katika jambo la kutekeleza zile haki ambazo kwamba za msingi za ndoa ndani ya familia yako. Fala rajulu yutalibu imra'atahu bihuquqihi kamilatan duna ayi naqsin, mwanamume asitarajie ya kwamba mke wake atamtekelezea haki zake zote bila ya mapungufu yoyote. Asitarajie mwanamume huyo. Kuna wakati unaweza kutarajia kufanyiwa jambo fulani na mke wako, lakini umemkuta katika hali ambayo sio sahihi. Usitarajie kwamba lile jambo kwa wakati huo lifanyike. Mfano leo yawezekana umetoka nje huko ulikotoka, umekutana na mambo tofauti, ukahisi ya kwamba kiburudisho changu na kimbilio langu ni kwa mke wangu. Nikifika kwa mke wangu mambo yote yatafanya nini? Yatamalizika, sio? Umekuja nyumbani wamkuta mke wako mashaallah amejipumzisha kwenye kitanda pale, wamwambia mke wangu leo hali sio hali, naomba nisaidie, usiponisaidia leo wallahi nitashinda vibaya sana. Haya, watakaje? Nahitaji tendo la ndoa. Mwanamke akwambia nini? Mume wangu, tangu ulipoondoka mimi sijisikii vizuri, kichwa leo chaniuma sana, sina hata furaha, nimetoka kumeza dawa muda si mrefu, naomba niache nipumzike. Hapa ndo utaujua upendo na huruma ya yule mwanamume. Mwanamume ambaye ana upendo atajikaza, maskini ya Mungu, bali ataendelea kumbembeleza mke wake ili awe na nini? Na utulivu, ajihisi amani. Lakini mwanamume ambaye kwamba yeye alijali mahari aliyoyatoa atamwambia nini? Usiniletee upuuzi na ujinga wako. Wewe wajua nimekutana na vitu gani huko? Hebu jitayarishe bwana, wacha upumbavu wewe. Haya, hebu niambie, huyo mwanamume ambaye mwenye kumforce, huyo ambaye ni mke wake amburudishe, je, kutakuwa na burudani hapo? Burudani utaipata wewe, lakini mwanamke hawezi kuipata hiyo burudani. Kwa hiyo lazima tuwe makini na masala kama haya. Wala mraatun kadhalik, wala mwanamke vile vile asitarajie ya kwamba atakwenda kuzipata haki zote kutoka kwa mume wake. Kuna baadhi ya haki itakuwa anazikosa kwa yule mume wake. Mwanamke yule anatakiwa awe na subra, mwanamke yule awe ana tabia ya kusamehe. Bila ya kuyafanya hayo, wanandoa hawatokuwa salama katika ndoa hiyo. Ndio hapa anasema wama lam yataamali zawjani bitaghafur, na ikiwa wanandoa hawa hawatoishi kwa tabia ya kusameheana, Fa inna dhalika, hakika ya jambo hilo, yufdhi ghaliban ila nizai washiqaq, itapelekea katika nini? Katika ugomvi, katika mipasuko ya wanandoa hao, kutokuelewana. Thumma yahsulu alfiraq, kisha kinachofuata ni kutengana. Watapeana nini? Watapeana talaka. Wa hatmu lusrati wa shatatuha, lakini vile vile na familia kusambaratika na kuharibika baina ya wanandoa hao. Kwa hiyo lazima mwanandoa anatakiwa awe na subra, awe na sifa ya kumsamehe mwanandoa mwenzake anapokuwa amemfanyia kosa lolote. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innal mar'ata, hakika ya mwanamke, khuliqat min dhila'in, ameumbwa kwa kupitia ubavu. Ubavu ni huu, mama yetu Hawa ameumbwa na Allah jalla fi ula kupitia ubavu wa baba yetu Adamu alayhi salam. Tena ubavu wenyewe ni ile mbavu ya juu kabisa iliyopinda ile, ndiyo mama Hawa ametoka hapo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal mar'ata, hakika ya mwanamke, khuliqat min dhila'in, ameumbwa kwa kupitia ubavu. Lan tastaqima laka ala tariqatin, hawezi kuwa sawa katika ile njia unayoitaka wewe mwanamume ndani ya nyumba. Mwanamke hawezi kuwa sawa ndani ya nyumba yako vile unavyotaka awe sawa hata siku moja. Fa in istamta'ta biha, unapopata starehe kwa huyo mwanamke ukajisi ya kwamba umeoa hurul ain, kila ukiingia ndani ya nyumba ni furaha, kila siku ni furahi day, unajikuta mwenye amani mpaka wenzako wanaleta mashtaka yao nje maskani ya ndoa, wewe unasema hawa vichaa wameoa watu ambao hawastahiki kuolewa. Wewe unajiona ndani ya nyumba mashaallah, umeoa mwanamke wa maana. Hey. Istamta'ta biha wa biha iwaju, pata starehe kwa huyo mwanamke, lakini unapata starehe kwa kiumbe ambacho kilichopinda. Anytime kinaweza kufanya nini? Kubadilika, kikaleta mambo ambayo kwamba sio kabisa. Wa in dhahabta tuqimuha kasartaha, na ukiamua kumlazimisha umnyooshe kisawa sawa awe kama unavyotaka wewe, utamvunja. Ndio huu ubavu ukijaribu kuunyoosha uwe utanyooka sawa sawa, hauwezi kunyooka hata siku moja. Na mwanamke ni vile vile, ukijaribu kumnyoosha aingie kwenye tabia unazozitaka wewe, mwanamke yule utampoteza. Wakasruha talaquha, na kumvunja huyo mwanamke maana yake ni kumpa talaka. Ukitaka kumnyoosha awe unavyotaka wewe ndani ya nyumba, shekhe, talaka itatembea kwa huyo mwanamke. Mimi naweza kukupa mfano leo. Mwanamke yule labda ana tabia ya kupenda kutoka bila ruhusa yako ndani ya nyumba. Ukaja ukamkalisha chini ukamwambia, mke wangu, hivi unafahamu ya kwamba ni makosa kutoka kwenye nyumba yangu bila ruhusa yangu? Ndiyo nafahamu mume wangu. Basi kuanzia leo, hata kama sipo nyumbani, nipo kazini, naomba unitafute kwa simu, uniombe ruhusa. Nimekwambia toka, fabiha wa neema. Nimekwambia kaa, ushukuru Mungu. Wallahi siku zitapita. Baada ya kupita zile siku atakuja rudia kosa hilo hilo. Yawezekana hajaomba ruhusa. Umewahi kutoka kazini, yeye matarajio yake watoka saa 11, 12 ndio uko nyumbani. Siku hiyo ukatoka mapema 11 uko nyumbani. Yeye anatarajia mume wangu 12 ndo anakuwa wapi? Nyumbani. Yeye akija anamkuta mzee amekaa kwenye kochi, hata anaangalia TV. Sasa mwanamke hapo anaanza kufanya nini? Kutetemeka. Kwa sababu gani? Hajui kitakacho mtokea. Sasa we mwanamume unatakiwa ufahamu ndivyo alivyoumbwa huyo mwanamke, amepinda. Lakini ukisema ya kwamba huyu mshenzi, mara ya kwanza nilimweka kikao, amekataa kunisikiliza, leo wewe utanitambua. Chuma kinatoka nje kinatafuta gongo kama hili shehe. Mwanamke anacharazwa, mama, mama, baba. Kila siku utaoa ukiacha.
Kwa sababu gani? Wanawake hawawezi kuwa kama tunavyotaka sisi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1468. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1943. Waqala al-Albani rahimahullah, amesema Sheikh Albani Mwenyezi Mungu amrahamu, fa idha wajaba ala almar'ati an tuti'a zawjaha fi qada'i shahawatihi minha, itakapokuwa analazimika huyu mwanamke kumtii mume wake katika kumtekelezea na kumtimizia yale matamanio yake ya kimwili, fabil aula, basi itakuwa ni bora zaidi kwa huyo mwanamke an yajiba alaiha ta'atuhu fima huwa ahamu min dhalik, awajibike katika mambo ambayo yatakuwa ni muhimu zaidi kuliko hata hilo. Mimma fihi tarbiyatu auladihima, miongoni mwa hayo mambo mwanamke anatakiwa atilie umuhimu katika kuwalea vyema watoto wa mume wake. Mwanamke anatakiwa awatazame vyema wale watoto wake, wasalahu usratihima, na familia yake aitengeneze vizuri, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, min alhuquqi walwajibat, miongoni mwa zile haki ambazo mwanamke anatakiwa azitengeneze na ayafanye mambo ya lazima ndani ya ndoa yake. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ayuha zawj, ewe mwanamume, inna zawjata, hakika ya yule mke wako, tuhibbu an taakula ma'a zawjiha, anapenda kula na mume wake. Yule mwanamke uliyemuoa anapenda kula pamoja na wewe. Baadhi ya wanaume hawana tabia ya kula na wake zao. Hata akiwa ndani ya nyumba karudi mapema siku hiyo, mwanamume atatengewa chakula chake, alafu yule mama ambaye ni mke wake atakula yeye na wanawe, lakini yeye hana wakati wa kula na yule mke wake. Na hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha upendo baina yao. Unatakiwa ukae ule na mke wako shehe. Tena inabidi wakati mwingine chukua tonge la chakula mlishe yule ambaye kwamba ni mke wako. Lakini haya yanafanyika wakati gani ya jamaa? Yanafanyika ikiwa yule mwanamke hajapata mtoto hata huyu mmoja. Mnapokuwa mmeingia kwenye ndoa sasa, mmekuwa watu wapya sasa, basi pale huwa kila mmoja anafanya kitu ambacho cha kumfanya mwenzake ampende zaidi. Watu watalishana, watu watakimbizana, watacheza. Lakini mwanamke yule anapofikia mahala amezaa vijitoto, tena ikiwa mtoto ni hapa kwa hapa, wabaka bandua, baka bandua, mwanamke yule atatengwa yeye na wanawe. Tambua wewe kula na wanao na mimi nitakula peke yangu. Yule mwanamke anapenda ale pamoja na wewe. Watuhibu an tarahu bikathratin fil bait, lakini pia anapenda amuone mume wake mara nyingi katika nyumba. Awe saa zote yule mume anapatikana kwa wakati fulani, yule mwanamume. Watarghabu an yaakhudhaha hiya wa auladaha linuza, lakini pia mwanamke anapenda achukuliwe yeye na wanawe wapelekwe sehemu za matembezi. Hebu niambie, tangu umemuoa mke wako baada ya kuwa hajapata mtoto, alipopata mtoto ushawahi kumpeleka matembezi sehemu yoyote? Nazungumza na nyinyi wanaume wenzangu. Leo mwanamke kaolewa ndani ya nyumba kafikisha watoto watano, shehe, hajawahi kuchukuliwa kupelekwa sehemu yoyote.
Hajawahi kupelekwa hata outing hata siku moja, lakini jirani yake huwa anakuja anamsifia, jana mume wangu bwana alinitoa mimi na wanangu katupeleka Halapa, tumekwenda kuangalia wanyama. Baada ya kutoka pale tumeenda hoteli fulani pale Kilimanjaro, tumekaa tumekula. Hebu niambie, huyu mwanamke anajihisi vipi wakati huo? Wewe tangu umuoe ni yeye na wanawe humo ndani ya nyumba, hakuna hata siku wametolewa, wamebaki kama wafungwa tu. Wakitolewa labda mtu anakwenda nao sehemu fulani kufanya kitu fulani, anarudi nao tena. Ni jambo ambalo hana budi, lazima alifanye, ndo atatoka naye tena. Wakati anatembea naye itakuwa ni kama mtihani. Mwanamke akiwa yuko nyuma, mwambie utabaki peke yako, unatembea kama nini bwana, mimi nawahi, tutakutana huko. Sasa si ni mke wako, mbona wamkimbia shekhe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mwanamke anapenda kula na mume wake, lakini mbali na hivyo anahitaji wakati yeye na mume wake. Mbali na hivyo anahitaji yeye na watoto wake watolewe ende wakatembee. Wacheni wanaume ubakhili, alafu pesa mnazitoa kwa watu wa nje ambao hawana maana. Na huo ndio ukweli shekhe. Mtu anamfanyia ubakhili mke wake na wanawe, lakini huko nje ana vijisichana shekhe, vinamkwapua pesa, si mchezo shekhe. Akiambiwa kwa takiwa 10,000 kwa sababu alinda lile penzi, tayari zishatoka 10,000 bwana. Lakini mke wake ndani ya nyumba siku akisema mume wangu natamani 5,000, kuna kitu nataka. Wewe mshenzi nini? Huli humu ndani? Huvai humu ndani? Kuna siku lilala njaa? Wacha ujinga wewe. Watu wanaangalia maisha, na huku nje anatolewa zaidi ya 5,000. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni wanaume wenzangu, lakini ndio ukweli wauma huo, vumilieni. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, la naqulu yakunu zawju fil baiti wala yakhruju wala yashabu asdiqaahu, wala hatusemi ya kwamba huyu mwanamume eti hafai kutoka nyumbani wala hafai kukutana na marafiki zake, hatusemi hivyo. Lakinna naqul, lakini tunayasema haya, ij'al li ahlika min nafsika nasiba, hebu jalia kwenye nafsi yako sehemu ya yule mke wako na watoto wako. Wa atihim min waktika juz'a, wape katika ule wakati wako sehemu fulani. Kuna wakati jaribu kukaa na ile familia yako, mucheke, mtie story, jaribu kutenga huo muda na familia yako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, li Abdillah bin Amr, wa Abdillah mtoto wa Amr, wa inna li zawjika alayka haqa, na hakika ya yule mke wako juu yako pia ana haki kwako. Yule ambaye ni mke wako yule ana haki kwako. Ndugu zangu katika imani, hadithi ambayo niloisoma imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5199, Muslim kaipokea kwa nambari 1159. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wayambaghi lizauja, nataka kumaliza khutba yangu insha Allah. Wayambaghi lizaujati, na inampasa huyu mwanamke antahtamma binadhafati famiha wa nadhafati badaniha, atilie umuhimu mdomo wake uwe msafi na mwili wake uwe msafi. Si watukani, lakini ndio ukweli huo. Mwanamke anatakiwa mwili wake 24/7 uwe msafi, mdomo wake uwe msafi. Sheikh, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotoka nyumbani kwake anapiga nini? Mswaki. Mtume anapokaribia kurudi nyumbani kwake anafanya nini? Anapiga mswaki. Lengo la Mtume ni nini? Anajiandaa, yawezekana nitakaporudi nyumbani mke wangu kwa kunikosa kipindi kirefu akahitaji kufanya na mimi romance. Hatufichi, huo ndio ukweli Sheikh. Sasa na yule mwanamke pia anatakiwa ajiweke awe safi, awe tayari wakati wowote, na sio yeye, hata wewe mwanamume pia ukirudi huo katika hali ya usafi. Mambo yakiharibika watu wanaunganisha mbele kwa mbele, huo ndio usafi wenyewe. Wakati rahati minha, anasema wakati raihati minha wa tatayubi wa lubsi thiyabi aljamilati. Lakini pia yule mwanamke anatakiwa akate ile harufu mbaya inayotoka kwenye mwili wake. Yawezekana ikawa alikuwa ameshinda jikoni kwa kumwandalia mume wake. Hatukatai, wanawake lao si ni jiko.
Ameshinda kule, amepika, madera yamejaa moshi, amejaa makaa, amechafuka. Anajua huu wakati ndio mume wangu anatoka wapi? Kazini, afanye haraka, aingie bafuni, ajisafishe, abadilishe nguo, ajiweke katika mandhari ambayo ni mazuri, mwanamke kama yule. Lakini pia walubsi thiyabil jamila, avae mavazi yaliyokuwa mazuri. Wa anturatiba nafsaha, na aiandae nafsi yake kwa ajili ya mume wake, litakuna hasanatan fi aini zawjiha, ili awe anapendeza kwenye jicho la yule mume wake anapomuona. Kama hiya tuhibbu an tajida minhu atajammula waraihata tayyiba, kama mwanamke anavyopenda kwa mume wake amuone katika mavazi mazuri na harufu ambayo ni nzuri. Hata mwanamke anatakiwa awe hivyo. Lakini leo maal asafi shadid, toka kazini uje umkute mke wako katika mazingira aliyokuwa nayo, dera ambalo kwamba ameshindia kupikia chakula lanuka moshi, jasho chungu mzima, ndilo ambalo kwamba atakupokea nalo mlangoni. Na kule nje ukiangalia waona vyuma ambavyo kwamba vimenyooka, shekhe, ukipishana nacho utafikiri mjini umepishana nalo. Hebu niambie, mapenzi yatahamia kwa huyu mpita njia au yatahamia kwa yule mke wako kule? Kisha wanawake wanakaa wanasema, wanaume hao wanakuoa wakati ule ni figa 8 uko sawa, lakini ukishaanza kuzaa watoto wawili watatu wanakukimbia. Ni kwa sababu wanawake wengi wanasingizia anapokuwa amezaa watoto zaidi ya mmoja, hana wakati wa kumwandalia mume wake, wakati wake ni wa kuangalia watoto wake tu basi. Wakati gani mimi nitakuandalia kwa ajili yako? Mtoto mwenyewe mara yule ashakunya, mara kuna pampers atakuwa ipelekwe kule, mara yule ashafanya hivi. Mimi nitakaa saa ngapi kwenye dressing table nijiandae kwa ajili yako? Ndoa itakushinda mama. Jitahidi. Qala Ibn Abbas, namaliza wapenzi katika imani. Amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Inni uhibbu, mimi napenda, an atazayyana lilmar'ati, kujipamba kwa ajili ya mke wangu. Huyu ni Abdullah bin Abbas anatuambia sisi wanaume ya jamaa kwamba yeye anapenda kujirembesha, kujiweka kwenye mandhari ambayo ni nzuri kwa ajili tu ya mke wake. Kama uhibbu, kama mimi ninavyopenda, antatazayana liya almar'a, ajipambe yule mwanamke ambaye ni mke wangu kwa ajili yangu. Unaona Sheikh, hivi ni vitu ambavyo wanandoa wanatakiwa wawe navyo. Mume ajipambe kwa ajili ya mke wake na mke naye ajipambe kwa ajili ya nani? Lakini leo ndani ya nyumba mwanamke anajipamba siku gani? Si sote tunajua ni siku ya harusi, eh? Mashaallah, Sheikh anasema siku ya harusi. Mwanamke umekaa miezi mitatu hujaona urembo wake, kila ukirudi wamuona ni yule yule tu, kila ukirudi wamuona ni yule yule tu. Lakini siku ambayo kwamba kuna harusi ya arera wake kama mnavyosema, sio? Hey, siku hiyo mzee dressing table itachafuliwa pale. Mtoto wa kike anakaa karibu pale 1 hour, anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe tu sherehe. Akija akitoka pale ndo anakuja kukuaga wewe babake fulani, haya mume wangu, basi inshallah tutaonana kesho asubuhi ndo naenda. Ukimwangalia na msema ndio wewe, ndio mimi. Kwani wallahi kama wajipamba siku zote namna hii usingetoka hapa ndani ya nyumba wewe. Na ukimwangalia mwanamume kama mjeuri kweli, anakuambia wakiona kile kitanda rudi pale. Si kama tuelewana vizuri shehe. Wakati mmoja nilitoa kisa, bwana mmoja aliagwa na mke wake kwamba anakwenda harusini, yeye mwenyewe alikuwa kazini. Basi bwana akamruhusu akamwambia nenda, si mambo ya kuwasiliana na simu, akamwambia nenda. Na ile harusi inawahusu, ni ya familia. Bwana kule akakaa kazini, baada ya muda kutoka akarudi zake nyumbani, akapiga mlo wake. Baada ya kula huyo na yeye akaingia wapi? Harusini. Sasa harusi za kule Uswahilini kuna mambo ya taarabu yale, kuna ngoma ngoma pia. Jamaa ikawa amejibanza pembeni, anaangalia wanawake wanavyokata ule mziki pale, cheza cheza pale, cheza cheza, na yeye ikawa na yeye afanya nini? Aenda polepole, sio kwamba ana dini hivyo, dini naye pia hana hivyo.
Na yeye kawa anaingia na kucheza kwenye kile chandarua pale, atafuta mmoja na yeye afanye nini? Acheze naye shekhe. Basi akija akifanya hivi, akakuta bonge moja la mama pale limenyooka namna hii, akamtongoza pale pale shekhe, akamwambia bwana, samahani, wajua mke wangu yuko harusini, nakuomba bwana, leo angalau na mimi nikapate starehe nyumbani bwana, nakuomba tafadhali sana. Akakubali, akamwambia sawa, twende zetu. Wakaenda pale, wakifika nyumbani, wakiingia, mke akianza kuvua, mwanamume akiangalia hivi, ah, si mke wangu we, kumbe ndio tabia yako ye. Ukifika harusini unatongoza watu. Amwambia kama ungekuwa wajipamba siku zote kama hivi, tusingetolea macho wale wanawake wa nje. Lakini leo mnakaa wanawake kama vinyago ndani ya nyumba, si watukani? Huo ndio ukweli, jirekebisheni bwana. Kwa hiyo Abdullah bin Abbas anasema mimi napenda kujipamba kwa ajili ya mke wangu kama ninavyopenda vile vile mke wangu ajipambe kwa ajili yangu. Kwa nini? Lianna Allah yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, na hao wanawake wana haki kwenu nyinyi ya wanaume kuwafanyia wema kama mlivyokuwa na haki nyinyi wanaume kufanyiwa wema na hao wanawake. Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Rawahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra juzuu nambari 7 ukurasa ni wa 482. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, nisimame katika sehemu hii. Walaysa min al-ishrati bil ma'ruf, na wala haiwi kuishi vyema na wale wanawake au na wale wake zetu, an yudajia ar-rajulu zawjatahu, alale mwanamume na mke wake, wa raihatul araqi tafuhu min badanihi, na harufu la jasho lile linamtoka kwenye mwili wake. Huko si kuishi vyema na mwanamke. Wewe umetoka kubeba mizigo huko, mabandali ya unga huko, madumu ya mafuta huko, umekuja shekhe wangu na hamu zako zote, ukija pale unalala kama ulivyo, alafu unamuhitaji, watoka jasho, jasho lenyewe harufu mbovu, unanuka vikwapa shekhe, alafu unamwambia mke wako nataka mzigo. Wafikiri atakupa huo mzigo wakati wanuka kama mzoga? Atakukwepa tu lazima. Wala an yaktariba minha au yuqabbilaha, wala asijaribu kumsogelea huyo mwanamke ama kumpiga busu. Waraihatu lkarihatu tambaithu min famihi, na harufu mbovu yatoka kwenye mdomo wake shekhe. Kuna baadhi ya wanaume humu wanavuta sigara, huo ndio ukweli shekhe, na sigara ni haramu. Wewe kubali ukatae sigara haramu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema msijaribu kujiingiza kwenye maangamivu kwa kupitia nini? Mikono yenu. Ile sigara si wanunua pesa zile, sio? Ni mikono unaitumia ile shekhe, watumia pesa shekhe. Sasa leo mwanamume ametoka kashapiga pakti zake za sigara kibao. Tena kuna wale wengine wanavuta vile visigara vidogo. Zamani walikuwa wanaita rosta, sijui siku hizi wanahitaji rosta zile. Wazee wanajua, ukitaja rosta wanajua. Yaani iko kama design ya tumbaku tumbaku hivi, hakuna filter huko nyuma huko. Shekhe, mtu akija mdomo anuka kacho. Kisha akija pale anamwambia I love you. I love you nini shekhe? Badala ya yeye kukubusu atakusonya. Wajua kusonya? Kuna busu na kusonya. Busu si mnalijua? Kusonya ni pale unapomkasirisha mtu, kuna sauti fulani anaitoa kwenye mdomo wake. Wewe waona umebusiwa, kumbe umesonywa shekhe. Kuwa makini shekhe. Wala yajlisu ilaiha, wala asijaribu kukaa na huyo mwanamke. Wa thiyabuhu mutasikhatan, na nguo zake zinatoa uvundo, nguo haziko safi. Jamani, naona wakati umekwenda sana. Tubakishe insha Allahu taala Ijumaa inayofuata tutakuja maliza sababu ya nne ambayo itasababisha mimi na wewe tuweze kuimarisha ndoa zetu insha Allahu taala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.